Sawa sawa, hiyo tayari.
Unaonyesha tu.
Aha.
Baadaye unakuja una tu. Sio unazungusha, unataka kuonyesha hivi.
Ah, niwaonyeshe kwamba tupo tauni tayari. Hapa tuko ni chua. Naweza mkaanza eh?
Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli ambao kwa hivi leo ninaoita Manigro, Wahindi wekundu na Malatinas. Hao ndio kabila la Yuda na kabila la Israeli, au tunasema ufalme wa Yuda ambao ulikuwa ni kaskazini, alafu ufalme wa Israeli ambao ulikuwa unaongozwa na Efraimu na makabila 12 ambao walikuwa wanakaa kaskazini, ambao kwa hivi sasa ndio mnaowaita Manigro, Wahindi wekundu na Malatinas. Ujumbe wetu unahusiana na toba, utubu, kwa sababu siku za mwisho zimekaribia. Unaona? Utubu kwa sababu siku za mwisho zimekaribia. Watu wanakuambia kuna neno la Kiingereza linasema we are technically into World War III. Yeah? Kwa hiyo utubu kwa sababu siku za mwisho zimekaribia. Utajuaje? Utajua kwa sababu ya vita ya Ukraine ambayo itakuwa nuclear. Utajuaje? Utajua kwa sababu ya mambo yanavyoenda sasa hivi. Unaona? Pesa zinaelekea kuwa za nani? Zinaelekea kuwa za digitali na mambo kama hayo. Kwa hiyo kabla hamjaenda mbali, tutaanza kwa kuimba sifa na utukufu ni Yahawa Bashem Yahshai Bashem Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania ambalo linamaanisha anayeokoa, aliyeko, au tunasema the Ancient of Day.
Yahawa Bashim ya Washai Bashim Raka Kadash.
Unaona? Kwa mfano ukienda kwenye the book of Daniel 7, andika Ancient of Day hapo. Ukienda kwenye the book of Daniel sura ya 7 wanamuelezea, unaona, ambaye the Ancient of Day huyo ndio Yahawa. Biblia inakwambia he exists. Kwa mfano kama Musa alipokuwa anawachunga kondoo wa Jethro, akaelekea mlima Mizeituni. Alipofika kule akakutana na malaika ambaye yule tunaamini kuwa ni Yahawa Shai. Unaona, akamwambia vua viatu vyako, maana mahali hapa ni patakatifu. Ile vua viatu vyako, malaika alikuwa anampa elimu. Unaona, kwa sababu Musa alikuwa amelelewa katika nyumba ya Farao. Elimu aliyokuwa nayo ilikuwa ni ana elimu ya nyumba ya Farao. Mambo alivyokuwa anayajua alikuwa anayajua katika perspective ya kimataifa. Kwa hiyo ndio maana ya hawa Baashem ya Washai akamwambia vua viatu vyako. Unaona? Kwa neno la Kiingereza anamwambia akaanza ku expound the mystery. Ndio maana Biblia pia vile vile inakwambia ni watu wawili tu walioonyeshwa kuanzia mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia. Wa kwanza ni Musa, wa pili ni Mfalme Suleiman, ambao hawa ni watu wakubwa Israeli, ambapo Mfalme Suleiman ndio Yahawa Shai mnayemuita Yesu Kristo bila kujua. Musa ndio Mfalme Daudi. Au ukienda kusoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya 32 unaambiwa he was the king of Jeshurun, kama sijakosea 32 au wapi. Unaona? Ndio maana Biblia ukisoma zaidi Biblia inakwambia kuna vitu vingine Musa ambavyo alionyeshwa hakuviandika kwenye Biblia. Kwa hiyo malaika alipomwambia vua viatu vyako pale alikuwa ana expound the mystery. Anamuelezea, anampa ABC. Watu wanakwambia anampa ABC jinsi, au anampa protocol jinsi mambo yanavyoenda. Unaona? Mara ya mwisho kabisa Musa anamwambia nikienda kwa wana wa Israeli niwaambie nani kanituma. Ndio maana ni muhimu kujua jina la Mungu. Hakuna wokovu pasina kujua jina la Mungu. Kwa lugha ya Kiebrania ambayo tunaita Zerashawani Kadashi. Maana ya Zerashawani Kadashi inamaanisha the whole tongue, ambapo kwenye Kiebrania cha zamani huko huko na Kibantu ndio kinatokea huko. Kuna mfanano wa maneno. Kwa mfano kama baba kwa Kiebrania tunasema Abba, Ibrahim tunasema Abrahamu,
Awamu tunasema salamu.
Shalawam tunasema salama. Kwa hiyo Kibantu na Kiebrania Nasema Kibantu ni Kiebrania kilichovunjika au Kiebrania kilichopoteza maana yake au Kiebrania kilichochuja. Yeah? Kwa mfano ukienda kwa Wajita, nadhani sijui ni Wajita wanasema maimu, maji, ambao kwa Kiebrania tunasema ni maimu, ni maji pia hivyo hivyo. Unaona?
Waislamu wanasema mma.
Kwa hiyo Kibantu ni Kiebrania kilichovunjika. Kwa mfano kwa Kiebrania Benjamin tunasema Benjamin, the son of the light, Bana, Benjamin. Unaona? Kwa hiyo Kiebrania tunasema Kibantu ni Kiebrania kilichovunjika, Kiebrania kilichopoteza maana. Unaona? Kwa hiyo ni muhimu kulijua jina la Mungu katika lugha ya Kiebrania. Ndio hiyo ukienda kusoma kwenye Kiingereza wanakuambia kwamba noun huwa hazibadiliki. Wewe hauwezi ukawa unaitwa maji huku Tanzania, ukienda Ulaya wanakuita water. Hiyo linakuwa sio jina lako. Unaona? Ni sawasawa na Mungu, jina la Mungu halibadiliki. Wazungu wanakuambia noun has change. Kwa mfano kama kuna majina ya Kisukuma wanaitwa Karunde, Karunde ni wingu. Kwa hiyo kwa sababu wewe umepata ugumu kulitaja kwa jina lake, unabadilisha inakuwa kwenye Kiswahili muite wingu.
Mwite tu wingi.
Hiyo inakuwa ishabadilisha maana. Na ndio maana huwezi ukaenda kwenye kiti cha enzi cha Mungu unamuita Mungu au unamuita Yawe. Mungu haitwi Yawe, Mungu haitwi Elishadai wala Jehova ile. Unaona? Mungu anaitwa Yahawa. Ambapo ndio Musa point yake ilikuwa nikienda huko nikawaambie nimetumwa na nani. Unaona? Hiyo ilikuwa haimaanishi kwamba wana wa Israeli walikuwa hawajui jina la Mungu.
Walikuwa wanataka kujua Mungu gani aliyekutuma.
Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Nyakati, Biblia inakwambia wakubwa kwa wadogo wa Israeli ambao hawatamwabudu Mungu wa Israeli ambaye ni Yahawa wanatakiwa wote wauawe. Unaona? Kwa sababu hiyo ilikuwa ni sheria. Tusome hapo.
Hii ni Danieli 7 mstari wa 9. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
Kwa hiyo huyu ni Danieli, au tunasema Danieli mpendwa wa Mungu. Alitazama mpaka viti vya enzi vikawekwa.
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Mzee wa siku,
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji,
au kwa Kiingereza tunaita the Ancient of Days. Unaona? Ambaye yeye yuko, wazungu wanakuambia outside space and time. Yeye ana uwezo wa kumanipulate space and time. Wewe uko ndani ya space and time. Unaona? Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Mathayo, Biblia inakuambia siku zitafupishwa kwa ajili ya wateule. Huyo ni nani huyo? Ni mzee wa siku. Ndio maana jina lake linamaanisha aliyepo. Yaani yeye yupogo tu. Huyo ndio mfalme wa Israeli ya Hawa. Na huyo ndio Mungu wetu. Endelea kusoma hapo.
na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Unaambiwa na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Ilikuwa inamaanisha ni afro jeupe. Kwa mfano kama unavyomuona mzee Lowassa, ndio kichwa cha Mungu kilikuwa kinaonekana wakati Danieli anamuona. Unaona? Tuendelee.
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto,
Kiti chake cha enzi kilikuwa ni miali ya moto. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye the chariot. Au watu wanapendelea kusema ni pepo za kisulisuli.
na gurudumu zake moto uwakao.
Na gurudumu zake moto wakao. Tuendelee.
Endelea hapo. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu wakamtumikia, na kumi mara elfu kumi wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa.
Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye nini? Hiyo ilikuwa inaenda kwenye Biblia. Hizi siku za mwisho, kwa mfano nimekutana na mtu mmoja anakuambia kitabu cha Ufunuo ni kigumu, kitabu cha Ufunuo ni kigumu kwako. Unaona? Biblia inakwambia vitabu vikafunuliwa. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye Biblia. Biblia ni kitabu ambacho kinakuja kwa authority, kinakuja kwa mamlaka. Ndio maana Paulo anakwambia neno la Mungu ni sawa na upanga ukatao kuwili.
Kwa nini? Kwa sababu wazungu wanakwambia neno la Mungu lina invoke emotion, au wanakwambia kwamba neno la Mungu ni kama vile ni kipimo, au wazungu wanakwambia ni gauge ya kupima spirit.
Standard.
Au wanakwambia kwamba ni standard. Unaona? Kwa mfano ukienda kusoma kwenye kitabu cha Isaya 59:19 anakwambia the spirit of the Messiah will raise up a standard. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye the spirit of truth, the Holy Spirit. Unaona? The Holy Spirit au mnasema the gauge. Ndio maana ukienda zamani kwenye utawala wa Uajemi, unaona? Kwenye utawala wa Uajemi aliinuka mfalme mmoja alikuwa anaitwa, kama sikosea, alikuwa anaitwa Xerxes. Unaona? Alikuwa ni Xerxes au Darius the second. Itakuwa alikuwa ni Xerxes. Akaitisha watu wenye hekima, akawauliza swali, akawaambia what is, akamwambia kwamba ni kitu gani cha msingi katika maisha. Mwingine akasema pombe, unaona? Mwingine akasema wanawake. Tena yule aliyesema wanawake alifafanua vizuri. Tena mfalme alikuwa amekaa na katoto na jamani kama mwingine alisema pombe, mwingine akasema mwanamke. Sasa akaja wa mwisho alikuwa ni Zerubbabel, ambao Zerubbabel ndio King David. Akamwambia wewe uliyesema mwanamke ni sahihi kabisa. Akamwambia unaona hata wewe mfalme hapo kuna kanani kamekaa hapo, unaweza kukupiga kibao sasa hivi. Unaona?
Kacheka cheka.
Ukacheka cheka tu. Mtu unatafuta mali ili ukale na mwanamke.
Una
Unaona? Lakini akaja kumalizia kwenye true wisdom, knowledge and understanding. True wisdom, knowledge and understanding, hiyo ndio inadumu milele na milele. Wanawake watakuja, wataondoka, vyakula vitakuja, vitaondoka, lakini ukweli utabaki pale pale. Kama wana wa Israeli walikuwa ni manigro, hiyo haiji kubadilika. Ndio maana yake. Na kama wewe unaujua ukweli, ndio maana nakwambia wewe ukiwa unaujua ukweli unakuwa the most powerful person. Ukienda kwa huyu mfano mzuri Danieli. Na tuendelee kusoma hapo kwa Danieli.
Nikatazama wakati huo, kwa sababu ya sauti ya yale maneno makubwa iliyoyasema ile pembe, nalitazama hata mnyama yule akauawa, mwili wake ukaharibiwa, akatolewa ateketezwe kwa moto. Na kwa habari za wale wanyama wengine walinyang'anywa mamlaka yao, walakini maisha yao yalidumishwa kwa wakati na majira. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku.
Kwa hiyo hapa tunaenda kuua ile kwamba sijui kuna utatu mtakatifu. Hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia. Unaona? Hakuna kitu kina kama Mungu alijigawanya akawa nafsi tatu. Wazungu wanakuambia hizo ni fables and myth. Ndio ukweli huo. Kwa mfano wazungu hao walipokuja wakakuletea Ukristo, wakakufundisha huu upumbavu wote, walizani kwamba ndio wameshamaliza. Hakuna hata mtu mmoja aliyekuja kufikiria kwamba hakuna utatu mtakatifu mpaka sasa hivi. Hiyo ndio tunaita the spirit of truth. Unaona? Ukweli ndio kitu ambacho kitaenda mpaka mwisho wa dahari. Sio mama yako, sio mtoto wako, sio shangazi yako au mke wako, sio mali ulizonazo. Kwa mfano kama sasa hivi Esau anajiandaa kukunyang'anya mali ulizonazo. Hiyo tunaenda kwenye the mark of the beast au alama ya mnyama. Biblia inakwambia hautaweza kuuza wala kununua isipokuwa na alama ya mnyama. Unaona? Kwa hiyo Esau au mnayemuita mzungu anajiandaa kukuwekea mitego kama alivyokuwekea mitego zamani, akawakamata babu zako akawapeleka utumwani, hapo akakuletea Ukristo, ambapo Ukristo ni mafundisho. Ukristo sio ukweli, Ukristo ni mafundisho, au kwa Kiingereza tunaita doctrine. Unaona? Au ukienda kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anakuambia ukweli hauishi kanisani. Unaona?
Hauwezi ukaenda kanisani ukatungua gunia la ukweli ukalishusha pale alafu ukawagawia watu. Unaona? Ukweli unaishi na mitume na manabii. Kwa hiyo hapa anakuambia baada ya kuwa amemuona mzee wa siku, huyo ni mtu wa kwanza. Unaona? Hapa anasema tena akamuona mtu mfano wa mwana wa Adam. Huyo ni nani? Huyo ni Yahawashai. Tuendelee.
Danieli 7:13. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. 14. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie.
Kwa hiyo huyu ni Yahawashai.
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Hakuna Utatu Mtakatifu mpaka hapo. Kwa hiyo huyu aliyekuwa mfano wa mwanadamu akaletwa kwa mzee wa siku ambaye ni Yahawa. Hii ilitokea vipi? Ilitokea Yesu alipokufa, akafufuka, akapaa, ndio akaletwa kwa mzee wa siku, akapewa mamlaka yote. Ndio maana wakati Yesu anakufa msalabani alikwambia imekwisha. Hiyo ilikuwa ni kutimiza kwa unabii. Imekwisha kwa nini? Kwa sababu mamlaka zote hapa duniani zimekuwa chini yake. Unaona, alipewa ufunguo wa kuzimu na mauti na baba yake Yahawa, ambao tunasema ni the God of spirit. Unaona? Tutoka hapo twende kwenye nani? Andika truth shall spring. Nafikiri Robert Samuel wanasema truth shall spring. Kwa hiyo tupo hapa nje tunasema kwamba kutoa, unaposema stronghold unamaanisha kwa Kiswahili unasema kwa mfano tunasema kwamba watu wetu huwa hawaoni mbele ya Ukristo, hasa hasa watu wa Mbeya hawaoni mbele ya Mwamposa. Unaona, watu hawaoni mbele ya Mwamposa, hawaoni mbele ya Mpanji. Wewe umekuwa kanisani miaka sasa hivi sijui wangapi, hujawahi kufungua hata kitabu cha Ufunuo ukasoma hata ile peji ya kwanza inahusu nini, na hata ukifungua uwezi ukaelewa. Unaona? Umeipata?
Samuel 1:4, Samuel wa kwanza.
Sio Samuel, ni Samuel.
Unaijua kama kawaida, hii ni Wafalme.
Unaona? Kwa hiyo Ukristo imekuwa ni tunasemaga the biggest stumbling block. Watu wana stumble. Eh? Ndio kama ukienda Mfalme Daudi anakuambia kwenye Zaburi, anakuambia ifanye njia yao iwe utelezi. Ni sawa na unapojaribu kupanda kwenye kichuguu unateleza. Au watu wanakuambia unapiga mark time. Kutoka utumwa mpaka sasa hivi watu wamekuwa wakipiga mark time nyuma ya Ukristo. Hawajawahi kupita mbele ya Ukristo. Wanapiga mark time pale, kila ukiangalia unamuona Yesu mweupe, kila ukiangalia unamuona Mbwanji, Mbanji sijui nani, kila ukiangalia unamuona Mwamposa, kila ukiangalia unamuona mzungu. Unaona? Ukijaribu kuangalia pembeni unamuona anko yako ambaye ni maskini na mlevi. Hiyo ndio tunaita ni laana za sheria.
Au ndo tayari?
Kwa hiyo Ukristo kama wazungu wanakuambia it is the biggest stumbling block kwa watu weusi. Ukristo ulioletwa na meli, sio hata mweli, uliletwa na mtumbwi. Unaona? Lakini sisi ndio tumekuwa Wakristo kuliko watu waliotuletea Ukristo. Unaona? Unaenda tu njoo upake mafuta, njoo upake mafuta, unapaka mafuta ya nini wewe?
Sawa sasa.
Wewe umetenda dhambi wewe, tubu. Unapaka mafuta ya nini? Eh? Tubu dhambi, acha upumbavu, acha uzinzi, acha kutoa mimba, acha kujiuza. Unaona? Unaenda kwa Mwamposa mpaka lini? Na unaenda kwa Mwamposa hauponi.
Hela yako inapigwa. Jamaa anazidi kujenga majumba na kutoka helicopter. Unaona? Tuendelee hapo kama umepapata.
Hii ni Zaburi ya 85
85.
85 na 9. Hakika wokovu wake u karibu. 85 na 11. Kweli imechipuka katika nchi,
Anakwambia kweli imechipuka katika nchi. Kwa Kiingereza anakwambia truth shall spring forth from the earth.
haki imechungulia kutoka mbinguni.
Anakwambia haki imechungulia kutoka mbinguni. Hiyo ilikuwa inaenda through the internet, au tunasema the firmament au the world wide web. Anakwambia kwamba haki imechungulia kutoka mbinguni. Hiyo ilikuwa haimaanishi kwamba Mungu atachungulia au ataiangusha haki ije duniani. Hapana, ilikuwa inamaanisha the world wide web, the internet. Unaona, tuendelee.
Naam, Bwana atatoa kilicho chema, na nchi yetu itatoa mazao yake.
Anakwambia Bwana atatoa kilicho chema. Hiyo ilikuwa inaenda kwa true wisdom, knowledge and understanding. Hicho ndicho kilicho chema. Au wazungu wanakwambia hiyo ndio priority. Umefika mwisho hapo.
Haki itakwenda mbele zake, nayo itazifanya hatua zake kuwa njia.
Anakwambia haki itakwenda mbele zako. Hapa tunaongelea mizani. Na Biblia inakwambia kwenye Zaburi, kwenye Mithali ya 11:1 inakwambia mizani isiyo sawa ni chukizo mbele za Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu, Mungu wa haki. Hapo imeisha. Nenda kwenye Zaburi ya 18 19 ile. Tulikuwa tunaongelea za internet kwamba watu wanafikiria tu kwamba wazungu walikaa, au watu wanakwambia wazungu walikaa kama watu wanavyosema kwamba sijui kwenye wazungu walipokuwa wanagundua nani? Wazungu walipokuwa wanagundua kompyuta, watu wanafikiria tu kwamba ni Steve Jobs na wenzake walikuwa wamekaa kwenye garage ya baba yao, alafu wakaja wakagundua kompyuta, au mwingine akagundua Microsoft, huyu mwingine akagundua CPU ya kompyuta, huyu mwingine akagundua hiki. Hapana, hiyo ilikuwa ni prophecy.
Zaburi ya 20.
Hiyo Zaburi ya 19. Hiyo ilikuwa ni unabii. Au mtu anaweza akafikiria kwamba the internet, kwamba kuwepo kwa internet ilikuwa ni nini tunasemaga ni coincidence. Ilikuwa ni jambo la bahati nzuri. Kwamba kuna watu fulani wenye akili walikaa wakasema kwa nini kusiwe na internet? Hapana. Hiyo internet imekuwepo kwa sababu hiyo ni Bible prophecy. Soma kuanzia hapo kwanza.
Hii ni Zaburi ya 19. Mbingu zaihubiri utukufu wa Mungu,
Biblia inakwambia mbingu zahubiri utukufu wa Mungu
na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
na anga laitangaza kazi ya mikono yako. Ukiangalia angani sasa hivi huoni kitu. Kama anga lingekuwa linahubiri, tusingekuwa tumepotea kama tulivyopotea sasa hivi. Kila mtu angekuwa anaangalia anga, anga linamuelekeza cha kufanya, au anga linamwambia kesho yako itakuwaje, au anga linakwambia kwamba sasa hivi tunaishi siku za mwisho. Hii ilikuwa iende kwenye anga kama anga unavyoliona hivi. Hii ilikuwa inaenda kwenye the internet, au tunasema the world wide web, au kwenye Biblia ya Kiingereza wanaita the unicorn. Kwa hiyo internet kutengenezwa, hii ilikuwa ina fulfill end time prophecy. Na internet pia inasaidia katika kumexpose Esau au kumfichua Esau. Utaona kwenye kitabu cha Wathesalonike.
Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa.
Mchana kwa usiku maarifa yanatoka, sababu kila saa, kila dakika watu wana upload video YouTube. Unaweza ukaenda saa 8 za usiku, unaweza ukaenda saa ngapi, unakuta tu information ziko YouTube. Tuendelee.
Hakuna lugha wala maneno, Sauti yao haisikilikani.
Kwa hiyo hii ndio unajua mpaka hapo ilikuwa iongelei anga kama anga. Hakuna lugha, hakuna neno, hakuna nini, ambapo sauti ya hawa ilikuwa inaenda kwa watu wanaohubiri. Kwa mfano kama zamani mitume walikuwa wanaenda njia panda kuhubiri, au Biblia inapokuambia Paulo alienda sokoni, hiyo ilikuwa haimaanishi ni soko la nyanya. Alienda akawakuta wale mama wanaouza nyanya pale Matola, akaanza kusogeza yale manani yao akaanza kusogeza yale matenga yao ya nyanya kwamba mama, naomba nafasi hapa nihubiri. Unaposema alienda sokoni, ilikuwa inamaanisha alienda kwenye sehemu ambapo walikuwa wanakaa waamuzi wa Israeli zamani, sehemu ambapo watu walikuwa wanakutana wanaanza kubishana hoja na maarifa. Kwa hiyo Paulo alikuwa anaenda pale anakaa, wanaanza kubishana hoja na maarifa. Lakini sasa hivi unabishania hoja na maarifa wapi? Kwenye internet. Ndio maana kuna Twitter, ndio maana kuna Facebook, ndio maana kuna Jamii Forum, ndio maana kuna YouTube, ndio maana kuna Insta. Kitu kinaanza kubishaniwa huko Marekani kinafika mpaka Tanzania. Unaona? Vile vile hii internet inatusaidia sisi kuhubiri neno toka mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia. Kwa nini? Kwa sababu wana wa Israeli wamesambaa katika pande kuu za dunia. Huko neno linawafikiaje? Through the World Wide Web au kupitia internet. Kwa hiyo internet ilikuwa ni end time prophecy. Unaona? Au tunasema the World Wide Web. Ndio maana unapoandika website yoyote unaanzia www. Ile www ni World Wide Web. Na ile www ya kwenye internet ambayo ni the World Wide Web, ile ni 666. Kwa hiyo wazungu wakati wanagundua internet walikuwa wanakuandaa kukupeleka kwenye chapa ya mnyama. Unaona? Ndio ile anakwambia njia zote, au kuna ule msemo anakwambia njia zote zinaishia Rumi. Na sasa hivi njia zote katika maisha zinaishia kwenye alama ya mnyama. Au wazungu wanakwambia all road lead to the mark of the beast, ambayo the mark of the beast ni RFID microchip, au ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje wa mchele. Ndio maana unaona ile the World Wide Web www 666 ambayo kwa sasa hivi inatumika kama barcode. Ukienda huko China na wapi utakuta wanatumia kama barcode. Na unapoongelea barcode ni kile kialama kilichoweka katika kila bidhaa, kile kialama chenye mistari myeusi na myeupe. Kuna mistari mitatu mikubwa ambayo ile ndio 666. Unaweza ukaskani pale kwa kutumia simu yako. Ukiskani ile ndio inaitwa barcode. Ukiskani ile unapata information zote za ile bidhaa. Kwa mfano hata kwenye maji ya Kilimanjaro ile barcode ipo pale. Unaweza ukaskani kama unaskana kwenye simu na app ya kuskani, ukaskani wakakuletea information zote za kile kinywaji. Sasa huko Ulaya wameiendeleza zaidi, unaweza mpaka ukalipia. Unalipia kama umeenda kununua yale maji unalipia tu pale. Au China, huko China wanaita the QR code. Huko China wanaita ni QR code. China sasa hivi mtu ukienda supermarket hauendi na pesa. Huko China sasa hivi ukienda supermarket unaenda na simu yako tu. Ambapo kwenye simu yako kuna taarifa zako zote, taarifa za kiafya, taarifa za benki. Unaenda tu pale unascan. Hata ukienda hospitalini bima afya yako ipo kwenye simu. Unaenda unascan pale. Kwa hiyo ndio hiyo inakwambia all road lead to the mark of the beast, kwamba njia zote zinaelekea kwenye alama ya mnyama. Ndio maana wanakuletea M-Pesa. M-Pesa sio alama ya mnyama. Maana kuna watu wengine wanadhani kwamba M-Pesa sio alama ya mnyama. Kwa mfano nilikuwa naongea na mtu anasema, mara wengine wanasema M-Pesa ni alama ya mnyama, mara nini ni alama ya mnyama.
Mahitaji yangu mimi.
M-Pesa inakuandaa kwenda kwenye alama ya mnyama. Hiyo tunaita ni gradualism. Mambo ambayo yanafanyika kwa taratibu ili uyazoee, ili watakapoleta alama ya mnyama Usishtuke sana kama ulivyoshtuka kwenye corona. Hatuendi kuchanjwa. Kwenye alama ya mnyama hautashtuka sana, kwa sababu kitakuja polepole. Na tofauti na watu wanavyofikiria, watu wanafikiria kwamba alama ya mnyama ikija mimi nitakimbia kwenda kujificha msituni. Hapana. Unaona? Watu wanadhani kwamba kuna kona ni mtu linaenda linakuwa linawawekea alama kwenye paji la uso
Kama muhuri.
linakuwekea kaa au linaenda kutulia sehemu. Linakuja ila sehemu nyingine linakuwekea linakaa linaenda kutulia sehemu. Hapana. Alama ya mnyama ni kitu ambacho kitakuwa ni kipimo cha wewe unakula au hauli.